Aye, Mr. Male, Shinyanga yetu. Oh, Katambe, Katambe, Katambe.
Malula Records, believe in change.
Katambe mitano hange, nani alihalalika. Shinyanga yangwa Katambe, obonomo ya belela. Ha, mabalabala gose masheku, Katambe babatole kwina bolombi. Obomeme wa
Alafu viongozi wa chama wale pale.
Ya, mtazamaji wa Malula TV, hapa tupo na Mheshimiwa Patrobas Katambi, mbunge wa jimbo la Shinyanga, na anakwenda kukiwasha ndani ya mkoa wa Shinyanga. Usisahau ni mmoja tu Shinyanga ambaye anafanya maajabu yake na watu wanakubali, ni huyu mwamba. Unamuonaje kwanza, au sio?
Shinyanga oye, nawapenda sana.
Mbajije abanase ya kulala mgiti Katambe mitano hange nani alihalalika. Shinyanga yangwa Katambe obonomo ya belela. Ah, esipitali ochibechije abanase ya kuluhaluha aminze nako wasambajije mjini nako jijiji ndo maluo. Esipitali ochibechije abanase ya kuluhaluha aminze nako wasambajije mjini nako jijiji ndo maluo. Katambe mitano hange nani alihalalika. Shinyanga yangwa Katambe obonomo ya belela. Ah, amadaraja wazengile imbula umetulele ndokoluha. Ishule najo wazengile abanegene bisele kabasome. Amadaraja wazengile imbula umetulele ndokoluha. Ishule najo wazengile abanegene bisele kabasome. Katambe mitano.
Nyingine. Sasa leo sio siku ya hotuba, isipokuwa tunataka kuzungumza mambo mawili. La kwanza, katika kipindi hiki cha miaka takribani 5 ya ndugu yangu Katambi kama mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini, lakini pia na miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, manispaa yetu ya Shinyanga na jimbo letu la Shinyanga mjini limepiga hatua kubwa katika maeneo mbalimbali na nyanja mbalimbali za kimaendeleo. Kuna hatua kubwa zinazoendelea kufanyika katika ujenzi wa barabara zetu. Kuna hatua kubwa zinafanyika katika miradi ya maji, katika miradi ya elimu, katika miradi ya afya. Juzi nilimwakilisha Mheshimiwa mbunge kugawa zaidi ya shilingi milioni 200 kwa wajasiriamali, ambazo hizi zimetolewa kwa hisani kubwa ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na kijana wake ambaye ni mwakilishi wa wananchi Patrobas Katambi, bila kumsahau Mheshimiwa diwani wetu wa hapa Shinyanga.
Katambi anahitaji dadake, anahitaji tumbebe, anajibeba mwenyewe. Maendeleo kafanya hajafanya? Tunamdai Katambi? Haya, tumsogelee kwa ajili ya kumlaki, lakini tusisogelee.
Tangu mkoa wa Shinyanga uundwe kwa awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, tumepokea matilioni ya fedha ya miradi mbalimbali. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mabilioni haya yaliyokuja ni pamoja na uwanja wa ndege, mashule mnayaona, lakini niende mbali zaidi kwa kudonoa tu, hakuna rais, marais wote walifanya kazi vizuri, tunawashukuru kweli. Kwa awamu ya sita amejali makundi yote, mikopo ya asilimia Niwaambie nisiwaambie Wanarubaga, naomba niwashukuru sana, mlipiga kura kwa akili nzuri, mkapata diwani, mkapata mbunge. Mbunge anapoenda kumwomba Daktari Samia mabilioni niliyosema, huyu hanyimwi fedha, hanyimwi nini? Piga makofi kwa Daktari Samia na Katambi. Katambi naye akizishusha huku zinasimamiwa vizuri chini ya diwani wenu. Diwani simama, diwani wenu huyu hapa, mnamwona mtu ambaye hana maneno, kazi inaendelea. Niwaombe, wapo watu huwa wanaenda, wangapi wanajua wanakoendaka kuchimba dhahabu? Ukienda kuchimba dhahabu ukaipata, si unaenda kuuza ili ukajenge hata nyumba. Sasa imwe banalo bagalolo mdala biwona amasembi ulo lyose mbalie pandeke dhahabu gakeng'ang'aniraga mukalibonekale keshoshe kange mwichongole kasembe gekashoshe kamwichongole kasembe oyimwe dhahabu yeye aho Katambi na Samia. Piga makofi kwa Katambi. Eng'ang'aniraki ulo mulegwisha jemo mgomena. Huyu hapo dhahabu yenu, huyu hapo Mheshimiwa Katambi anapiga kazi kweli kweli. Sasa niwaombe kwa haya machache tu aje awasalimie, na mimi najua, niseme nisiseme, niseme nisiseme, na nikisema mimi si ndio nasimamia ilani. Mimi najua DJ jiandae kwa wimbo mzuri. Mimi najua Katambi mbunge wenu, na leo tuseme tu, kuna mwingine anaweza akaongea, yani hana shukrani hata ungemfanyia nini. Leo mwingine anaweza akasema leo wanaruka na ndege nini nini, hamuoni kama ni utalii wa ndani huu? Piga makofi kwa Katambi bwana. Ukitaka kumweza mwambie naye arushe kama anaweza. Yeye kazi yake ni kutupia tu kwenye magrupu, anatupia tu, anatupia tu. Sasa nao kwa Katambi wanashughulikiwa tu, madaraja yanajengwa, barabara zinachongwa. Ndivyo ilivyo tulivyoumbwa. Binadamu huwa hatosheki. Lakini leo Wanarubaga, mlitegemea hii ndege itashuka hapa? Mbunge wenu wa CCM anapiga makofi ya kutosha bwana. Sasa niwaombe, niseme nisiseme, niwaombe niwaletee mtoto wenu, niwaletee. Wangapi wanasema nimlete mtoto wenu? Naomba mikono kwanza.
Pigeni makofi mwenyekiti wetu Mabara. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, tekeleza kile ambacho amekisema. Kwa hiyo kwenye eneo hili ndio maana nikamwita na Ruben. Hapa kwenye kata yetu tuna changamoto ya ofisi ya mtendaji wa kata, uongo kweli? Na ndio aliloniambia, na kwa sababu Katambi na Dr. Samia pamoja na Ruben ni watu wa kazi, jukwaa hili naomba nilitumie, nisiwaache hivi hivi. Hapo vipi? Nisiwaache hivi hivi. Tumekuja leo kuwaoneni, kuambia tunawapenda, maendeleo tutaendelea kuyafanya. Hapa mnafahamu kwenye zahanati yetu ambayo tunaenda kwa kituo cha afya, hatua kubwa tumepiga. Bado nimebakiza maeneo fulani, mabarabara yaliyo korofi nashughulika nayo. Changamoto za umeme jamani, nilikuja, mnakumbuka kwenye ziara ya mwisho tulienda mpaka saa 3 karibia saa 4 usiku hapa. Maji vile vile na miradi mingine tumetekeleza kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge wenu Katambi nisiye na kitambi. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ukisikia Katambi asiye na kitambi ndio huyu, si ndio watoto eh? Ni Katambi.
Nimeshakuelewa.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Jamani, tusogee tumpokee mbunge Patrobas Katambi. DJ, mpokee Patrobas Katambi.
Ngutano, lakini detile milimo mitale ya maendeleo. Daktari Samia Suluhu Hassan ametumwagia mvua ya maendeleo mkoa wa Shinyanga, ikiwemo na Chibe na sapoti yake aliyekuwa na daka ni Katambi. Hakuna mbambamba awamu ya sita. Mwambie jirani yako hakuna mbambamba kwa Samia, hakuna mbambamba kwa Katambi, hakuna mbambamba kwa diwani. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo
Ni mheshimiwa mbunge wa jimbo hili anayeitwa Patrobas Pasco Katambi, naibu waziri. Unaona wataalamu wa ndege wanamuonesha jinsi ya kushuka. Katambi oye! Tusimame hapo hapo uliposimama, unashangilia hapo hapo ulipo, unasimama unashangilia.
kata zingine, lakini mbunge wenu Mheshimiwa Katambi akaniambia hautakiwi kuiruka Ndembezi. Mpigieni makofi mengi sana. Akasema Ndembezi ndiyo ngome ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu wananchi, niwashukuru sana kwa mwitikio huu. Nitaje machache alafu nimpe Mheshimiwa.
Mwaguku. Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, kwa kweli ninawashukuru sana wananchi wa Ndembezi. Niheshimu na kutambua itifaki ya Chama cha Mapinduzi ambao nimeongozana nao hapa siku ya leo. Wewe mwenyewe mwenyekiti ukiongoza jahazi. Leo tumefanya kazi kubwa kwenye kata. Leo ni siku ya Samia Day, ni siku ya maendeleo. Ni siku ambayo tumepita kila kata kuambia tumefanya nini. Tumepita kila kata kuwakumbusha yale ambayo tuko kwenye hatua ya utekelezaji. Tumepita kila kata kuambia mipango tuliyo nayo na fedha tulizopanga kwenye bajeti ya mwaka huu. Mnafahamu sasa hivi ndio kwenye bunge la bajeti. Lakini nilisikia mjomba anataka kunisalimia, nimekuja kumsalimia, lakini bahati mbaya nimemwambia Mwagoku, alafu simuone hajasalimia wala hajaitikia salamu yangu. Sasa nimefika hapa Ndembezi ikiwa ni kata yetu ya 11. Tunatarajia kumaliza kata zetu zote 17. Lakini hapa Ndembezi mnajua Dr. Samia Suluhu Hassan alichokifanya mnakijua. Katambi alichokifanya mnakijua, na diwani wenu alichokifanya mnakijua. Waheshimiwa wenye viti wa mitaa, vitongoji na vijiji mnajua kazi walioifanya.
Wenye viti wetu na viongozi wetu wa chama katika kata hii, mwenyekiti, katibu na kamati yote ya siasa mnajua. Sasa leo nataka niwakumbushe kwa ufupi tu hapa kwenye kata ya Ndembezi, kama ni hela ya maendeleo tayari kwa Ndembezi peke yake, ukiacha maeneo mengine kwenye kata nimewaambia, hapa tumeweka shilingi bilioni 11 milioni mia, na milioni 16 laki 8 na 84 elfu hapa Ndembezi. Hapa katika miaka mingine yote nikiangalia kipindi cha nyuma haijawahi tokea bilioni 11 ilikuwa ni hela ya jimbo zima kujumlisha kata zote 17. Lakini leo nawaambia Ndembezi peke yake kwenye miradi ya maendeleo ni zaidi ya bilioni 11 nilizozieleza. Tumepata shule ya mfano mnaiona na Laravat, tumetengeneza vivuko na tutaendelea kufanya hivyo. Ndembezi hii tumeipa upendeleo wa shule nyingine tena ya sekondari katika kipindi cha miaka 5 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, miaka ya dhahabu. Mimi mtoto wake nimemwomba pesa katika jimbo langu, nimejenga shule 10 Ndembezi mkiwa wanufaika wakubwa. Tumejenga shule ya wasichana zaidi ya bilioni 4. Tumejenga hiyo shule ya sekondari mmeiona pale Busua. Lakini bado najua tuna jambo la zahanati na kituo cha afya ambacho mheshimiwa meya yuko ofisi ya mtendaji wa kata hapa Ndembezi. Mimi siji bure, ninatoa mifuko ya simenti 100, nitatoa matofali 500 pamoja na mchanga ili shughuli ianze haraka sana pale, tunachelewa. Sasa kuna hao watoto wa mjomba kule nilikotoka nikarudi kwa mama, waulizeni wao, wakisimama kama hivi wanaahidi hata nguzo moja au kazi yao kutukana. Hapo vipi? Leo wanayo, nimewambia leo mtazipata za moto. Mmeenda mmempa kichaa rungu kwenye nyumba ya vioo, au sio? Mage nasikia tu kwa analalamika ngwe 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 kitemu na mpao turakuwa kwano kwangu chene uibaki kubi. Hauwezi hiyo ni dharau. Mimi niko kule kwa wananchi bungeni, nafanya kazi ya wananchi ambao Dr. Samia kila nikimwomba pesa najenga mabarabara. Hiyo hospitali yetu ya rufaa mjaiona? Bilioni 16 tunajenga ile barabara ya kwenda hospitali ya rufaa, tayari mkandarasi yupo. Ni hapa hapa nimejenga uwanja wa ndege bilioni 49 utafika bilioni 52. Hapa hapa Shinyanga nilipo tumejenga, mmeona shule zaidi ya 10 mpya kwa kipindi cha Katambi hiki na Samia pamoja na diwani huyu. Kwenye maeneo haya kwenye kata zetu umeona tumejenga mabarabara. Tumeboresha sekta ya afya, zahanati zaidi ya 7 tumefungua. Alafu leo eti nisikie watu wanakuja kufanya mkutano kwangu hapa eti kumtukana Katambi, kumtukana Dr. Samia na serikali yake. Abadan, waambie abadan. Bota baba, goche golale. Waambie goche golale bota baba. Haiwezekani mwenyekiti imara kama huyu mzee Mabara, mwabonelahe mwenyekiti nshe kugeke. Au wanelahe. Yuko CCM peke yake. Umeona wapi mwenyekiti ambaye unamuona? Yaani mwenyekiti wewe ukija pale hadhi yako wewe pale ni nadhani unakaribiana na waziri mkuu. Hata sisi wabunge wadogo wadogo hatuwezi kukufikia. Mpigeni makofi mwenyekiti wangu. Alafu leo nije nisikie eti kuna kamtu kanapiga piga kule kanalia nini? Ndugu zangu, acha wamalizane wenyewe. Matatizo yao niliwatabiria mimi. Walifanya ujinga nikawashauri hawakunielewa. Wakaniona mtoto mdogo huyu aondoke. Nikamwambia mtakufa nyinyi, na leo wanamalizana. Uongo kweli? Walichelewa kuona. Uongo kweli? Olowa na wadogo bane ekaye tila honanya nolokawa umane ekaye newele na nzara pela kabebe pela kagete. CCM oye! Niendelee ama nisiendelee? Sasa kwa sababu nimesema hayo, mheshimiwa hapa alikuwa ananiuliza sasa ni shilingi ngapi mheshimiwa? Ngoja nikutengee hela hapa. Tatoa milioni 3,500,000 kwa ajili ya kuanza hiyo shughuli. Na nikimaliza bunge nikija tunamalizia. Mkiwa mmesogea, nguvu ya wananchi ifanye kazi.
Bwana, ndo mara ya kwanza nafika Shinyanga. Bwana, tunakiwasha. Nataka nisikie. Ibilisi alinipanda sana ila pande bila kesi ya rubari, mama yangu wote hiyo mideni ndo inafanya afandenia, ila tuongee ukweli afande, si bahari ya wawili, mbona utanisitiri?
Pamoja na mazuri tuliyotekeleza ilani, naomba nionyeshe na utalii wa ndani. Watu wenzangu kule wa Bora Ndoto wameniambia tangu wawepo haijawahi kuanguka ndege. Leo wamepiga leo picha, mpigieni makofi ndugu Katambi. Wengine atanichukulia ni jambo la fedhea, ni jambo la kweli. Leo kwenda kuiona ndege kuna masharti. Tulikopita kote watu wameenjoy, lakini leo kumpata msanii kama huyu Pateni sio tu kwa kula ugali na kuvimbewa. Akasema leo Pateni atakuwa hapa, wana Shinyanga watoe aibu lao, lakini washangilie maendeleo yaliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan.
Vitu wa mitaa, vitongoji na vijiji tumefanya kazi. Katika mambo machache ambayo naweza nikawaeleza, mojawapo katika yale yote aliyoyaeleza niwakumbushe Shinyanga kwamba hapa wakati tunaingia madarakani katika kipindi cha miaka 4 iliyopita na sasa tunaelekea mitano, hospitali yetu pale ya rufaa ilikuwa haijakamilika. Tumeikamilisha, japo kuna maeneo ambayo tunaendelea kufanyia kazi. Zaidi ya fedha nyingi bilioni 7.5 tumeweka pale. Tumeboresha sekta ya afya, hospitali yetu ya mkoa tumeweka milioni 3 pale. Umeona jinsi ilivyo nzuri, mpaka kipindi kile cha mwisho wale watoto wa mjomba wale walienda pale wakadhani ile ni hoteli, wakaenda kuulizia vyumba wakaambiwa hii ni hospitali ya mkoa. Kwa hiyo hicho chama hakijui hata maendeleo yanayoendelea. Lakini pia tumejenga vituo vya afya, kipo ambacho tutajenga Ibadakuli na pesa zinaingia mwezi huu ambazo tutaenda kujenga kituo cha afya. Kuna kituo cha afya hapa tumejenga kwa milioni 500, tumewapelekea na ambulance. Tumepokea ambulance zaidi ya 4 katika kipindi hiki cha miaka 4 ya dhahabu ya Dr. Samia Suluhu Hassan na Katambi. Ndio maana tunasema leo ni siku ya maendeleo, kwa sababu tuna kila sababu ya kujivunia uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, kujivunia uongozi wa mimi mbunge wenu ambao amenishauri, na kwa pamoja kwa ushirikiano wetu tumefanikiwa kuyafanya hayo mengi tuliyoyafanya. Lakini pia kwenye sekta ya afya zipo zahanati kwenye kata zetu ambazo zilikuwa zinaahidiwa hazikuwahi kujengwa. Tumejenga zahanati sasa kwa idadi ya ukamilifu zaidi ya 9. Lakini pia tunaendelea kufanya maboresho kwenye sekta ya afya, ikiwemo hospitali yetu ya Mwawaza tuna fedha tayari, tunaenda kukamilisha pale kuweka lami kutoka pale Ndala Masekelo mwisho wa lami kwenda mpaka kwenye hospitali yetu ya rufaa. Tayari tumeshatangaza tenda na tayari mkandarasi uko mbioni kupatikana ili feasibility ya awali iliyofanyika stadi na yeye kuja kukamilisha ile lami pale. Kwa hiyo asiwadanganye mtu, tunaenda kumaliza lami kujenga kwenye eneo ile, na kwa sababu ya fedha ambazo tumezipata tunaangalia kama tutaamua kupeleka, tutapeleka mpaka Mwawaza, lakini kuna maeneo ya kata nyingine pia ni kipaumbele, nataka tupeleke lami, tusishie mjini peke yake. Na mjini maboresho ya lami umeona tumejenga maeneo mbalimbali pale, barabara ya BP tumejenga maeneo mbalimbali mpaka kule pale Empire tumejenga lami, lakini tumeboresha barabara zetu kwa kiwango cha madaraja, maeneo ambayo yalikuwa hayapitiki. Daraja la Iwelengula milioni mtakumbuka milioni zaidi ya 400 tumejenga kutoka pale Usogole kwenda Iwelengula.
419, lakini pia tumejenga.
Wanamalizia namna hiyo. Hii inaitwa ngoma ya ukae. Ona mwenyekiti wangu mzee Mlolo pale, namkumbusha zama zake hizi. Wapi katibu wa CCM wilaya dada Hamisa wewe? Umewaona watu wetu? Wapi mheshimiwa diwani wa Mwanza? Taratibu namna hiyo. Asante Mheshimiwa John Siagi, wazazi, hii ndo kazi. Watoto wapo kazini. Siku moja waje Hili Forest yao. Tulaga, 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 tulaga. Kiukweli hana mifupa. Anazungushwa kama SGR mwendo kasi. Anazungushwa kama maendeleo. Wewe Katambi wewe.
Wanakugusanisha mikono na maanisha piga makuku. Wanakugusanisha mikono na maanisha piga wapeleke. Sikia. Ngoma. Ngoja nisogee pale. Kisichoriziki wenye pesa mama wakatukujengi nilifosi mpaka basi kwa tamaa zako mama ukanisaliti mama afande nilizani shamba ili niweze kuku yote sababu ya mama. Sikia hiyo mideni mideni inafanya mimi kesha opesheni afande che. Bado baba, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto kabisa. Wote hiyo mideni mideni, afande niachie che che, ila tuongee ukweli afande, kama una buku mbili kibaharia wawili Tena utanisitiri. Tunaimba wote. Sikia. Afande legeze.